Yamrejeshea mwalimu mstaafu milioni 21.1 ya mkopo umiza.
Wananchi wananchi wanachagua viongozi bora hawatokani na uwezo wake wa kifedha,
Ndugu wanahabari, tumewaita leo hii kama ilivyo kawaida yetu kwa kutumia taaluma yenu ya habari tuweze kuwafahamisha umma jitihada zinazofanywa na ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Karatu mkoani Arusha na mapambano dhidi ya rushwa zinazoenda sanjari na kuhakikisha kwamba haki za wanyonge zinalindwa.
kutokana na uongozi wake wa kifedha. Wana uwezo wa kuongoza, wengine wana uwezo wa kifedha, wengine hawana. Wale hawana wanajua kifedha wanafanya, wanajua hata kama hana uwezo wa kifedha. Tunaweka viongozi kutokana na uwezo wa kifedha, na uwezo wa kifedha. Hatusemi kwamba mtu ni kifedha
Ndugu wanahabari, ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha leo tarehe 22 mwezi wa 9 2020 itamrejeshea mwalimu mstaafu Pilonga Vicent Ndoto kiasi cha shilingi milioni 21 na laki moja na laki moja.
bora kwa na yule ambaye hana uwezo hapa sawa. Pia masuala ambayo yanachangia chama cha siasa lakini
Fedha hizo ni sehemu ya mafao yake ya kustaafu zilizokuwa zimeporwa na kampuni ya ukopeshaji ya Robby Credit Company Limited ya mjini Karatu inayomilikiwa na Bwana Emmanuel Bonifasi.
kwenye kwenye kampuni na watu wengine wa
Fedha hizo ziliporwa tangu mwezi Februari 2019.
wakalipa na tulizungumza pale kwenye mafunzo na
Awali ilielezwa kwamba kampuni ya ukopeshaji ya Robby Credit Company Limited ilimkopesha Mwalimu Pilonga Vicent Ndoto fedha kiasi cha shilingi milioni 3
jambo ya fedha Asante swala ambalo limewekwa katika
mnamo mwezi Juni 2018.
limewekwa kitu kinaitwa
Makubaliano baina yao yalikuwa ni kwamba Mwalimu Pilonga angerejesha fedha hizo na riba ya asilimia 30 ambayo ni sawa na shilingi 900,000.
wanasema sheria sasa ambayo imeorodhesha au imeainishwa katika ile sheria ni vitendo
Baada ya kupokea mafao yake ya kustaafu, sharti lingine la mkopo huo lilikuwa ni kwamba mwalimu huyo kukabidhi kadi ya benki na namba yake ya siri kwa kampuni ya Robby Credit Company Limited, sharti ambayo mwalimu alitekeleza. Ndugu wanahabari, mnamo mwezi Februari 2019, baada ya mafao Mwalimu Pilonga kuingizwa kwenye akaunti yake ya benki, kampuni ya Robby Company Limited ilichukua kiasi cha jumla ya shilingi milioni 25 kama fidia ya deni na riba ya mkopo wa shilingi milioni 3 iliyokuwa imemkopesha Mwalimu Pilonga hapo awali. Baada ya ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Karatu kupokea lalamiko hilo na kuthibitisha, iliamuru kampuni ya Robby Credit Company Limited kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 21 na laki moja iliyokuwa imeichukua kwa ziada na makubaliano baina ya Mwalimu Pilonga Vicent. Yaani labda nieleze hapa kidogo, kwa sababu alikuwa ashakopa milioni 3 na hela ilivyoingia milioni 25 wakaichukua yote. Kwa hiyo tunachukua ile milioni 25, tunatoa ile milioni 3, inayobaki ndio atakayorejeshewa leo hii. Fedha zote hizo ziliokolewa zitakabidhiwa kwa muhusika hapa mbele yenu leo na mkuu wa wilaya ya Karatu Mheshimiwa Abbas Kayanda. Ndugu wanahabari, ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Karatu inatumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Karatu na mkoa wa Arusha kwa ujumla kufuata sheria, kanuni na taratibu katika kuendesha shughuli zao za kibiashara za kujiongezea kipato ili kuepuka kudhulumiwa. Aidha, TAKUKURU wilaya ya Karatu inawaasa wananchi wote na kuwaomba na kutoa wito kwamba wenye mikopo umiza kutoa taarifa TAKUKURU ili iweze kuwasaidia kupata haki zao. Wale ambao wamedhulumiwa, sio mikopo umiza tu, lakini wao wamedhulumiwa. Kupambana na rushwa ni jukumu langu na la kwako. Sawa, asanteni kwa kunisikiliza.
Huyu bwana alikuja kwetu akilalamika. Kwa kweli, kwanza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa, akawa anasema kwamba sina uhakika kama fedha hiyo itarudi, lakini tulipomwambia atupe nyaraka alizokopea zile fedha, tukaona kwamba ni swala ambalo tunaweza tukalifuatilia, na kweli tulilifuatilia na hatimaye kumrejeshea hii fedha yake. Labda tu kitu ambacho mimi naweza nikakisema ni kutoa wito kama alivyosema mkuu wa wilaya, kama alivyosema naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha, kutoa wito kwa wananchi kwamba wale wote wenye mikopo umiza basi waje watoe taarifa ofisini, sisi tutawasaidia. Na si mikopo tu, lakini vile vile wale wote wenye taarifa zozote zinazohusiana na rushwa waje ofisini watoe taarifa, sisi tutawasaidia.
Tunasema kwamba jukumu la kupambana na rushwa ni letu wote. Kwa hiyo kitendo cha mwananchi kuja kutoa taarifa na yeye inakuwa amesha play part yake katika mapambano haya dhidi ya rushwa. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu bila nyie huyu mzee asingepata hata hizo taarifa kwamba taasisi inaweza ikamsaidia katika kupata hela yake. Kwa hiyo naomba tu tuendelee kushirikiana katika mapambano dhidi ya rushwa. Asanteni sana.
Bwana Pilonga Vicent Mboto ambaye alidhulumiwa fedha zake tangu mwaka 2019. Mzee huyu alikuwa ni mwalimu mstaafu, kama ripoti inavyojionyesha kwamba alikwenda kukopa fedha kwenye hizi microfinance ambazo zilizopo kiasi cha shilingi milioni 3 kwa makubaliano ya kurejesha fedha hizo pamoja na riba ya 30% ambayo angepaswa alipe milioni 3,900,000. Lakini kilichotokea ni kitendo ambacho kidogo ni cha kusikitisha. Mara baada ya kuingia kwa mkopo wake, not mkopo, kwa maana fedha yake ya kustaafu milioni 25, fedha hizo zote zilichukuliwa na kampuni ya Robby. Lakini kupitia vyombo vya habari mmekuwa ni msaada mkubwa sana. Ndugu Pilonga aliona kwenye vyombo vya habari namna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inavyosaidia wanyonge kurejesha fedha zao ambazo wamedhulumiwa. Ndipo na yeye alipopata uelewa akaenda katika ofisi yetu ya Takukuru wilaya Karatu kwenda kuomba msaada. Na kama ilivyo desturi, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali na iko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, wakachukua jukumu hilo kufuatilia na kujua undani wa changamoto iliyomkumba Bwana Pilonga. Na baadaye ndipo ilipokuja kubaini kwamba katika mkataba ule yalikuwepo pia na masharti mengine ambayo yalikuwa hayapendezi sana, ikiwemo Bwana Pilonga kutoa namba yake ya siri na kukabidhi kadi yake ya benki. Hivyo zilipoingia fedha zake za kustaafu, ilikuwa ni rahisi kwa taasisi hii ya fedha ya Robby kuchukua fedha zile. Lakini watendaji hawa wa Takukuru walilisimamia jambo hili na hatimaye watu wale walikiri makosa ambayo wameyafanya na wakaamua kurejesha fedha hizo ambazo leo hii ziko mbele yangu hapa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wengine katika wilaya yetu ya Karatu, yeyote yule ambaye anaona kwamba amedhulumiwa haki yake katika taasisi hizi za fedha na ana ushahidi, basi awasilishe malalamiko yake katika ofisi yetu ya Takukuru wilaya ya Karatu, na wao watafuatilia na ukweli ukibainika, haki yake itarejeshwa mikononi. Lakini si kwa hao tu, na hata wale wananchi wengine ambao wanakwenda katika taasisi za umma kwa ajili ya kupata huduma, lakini wanapofika katika maeneo hayo wanatakiwa kutoa chochote kwa maana ya fedha, wasisite pia kwenda kutoa taarifa kwenye taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa, ili tuweze kudhibiti vitendo vya namna hii ambavyo vinaharibu taswira ya utendaji kazi ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo baada ya maneno hayo, sasa naomba nichukue nafasi hii niweze kumkabidhi Bwana Pilonga fedha zake ambazo baada ya kutoa zile fedha ambazo alizotakiwa kurejesha kwa makubaliano halali ambayo ni milioni 3,900,000, fedha yake iliyobakia ni milioni 21,100,000. Naomba sasa nimkabidhi mbele yenu muwe kama mashuhuda, lakini pia tuwapongeze watumishi wetu wa Takukuru kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba fedha hizi zimerejeshwa. Najua ziko SACCOS nyingine, wako na watu wengine ambao pia nao wanaendelea kurejesha fedha kutokana na kutumika fedha hizo kinyume na utaratibu. Nazo pia zitakapokamilika, tutatumia utaratibu huu huu kuzirejesha kwa wahusika ili watu waweze kupata haki yao. Asanteni sana.
Nimepata faraja ya hali ya juu sana, kujisikia kwamba leo tena amani yangu imerejea baada ya kupotea kwa kufikiri na pia kifamilia kutokana na kunyang'anywa niliyofanyiwa na huyu bwana mkubwa. Lakini kutokana na juhudi zenu, nguvu zenu, serikali imara na inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imerejeshewa. Ninawashukuru sana.
Sina la kusema, sina la ziada sana, ila tu nitaendelea kuwaombea mema kwa Mungu ili kila wakati muwe mnatenda kazi zenu kwa bidii na kwa uaminifu.